Katika dakika ya 35 ya pambano la ligi kuu ya Vodacom namba 208 kati ya Simba Sports Club na Young African Sports Club lililochezwa Julai 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lilitokea tukio ambalo liliacha maswali kwa wadau wa mchezo huo. Tukio hilo ni baada ya mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kuonekana akiingia ndani ya uwanja na kusogea karibu kabisa na wachezaji. Baada ya tukio hilo, huyu alisema lake na mwingine akasema lake, lakini mkufunzi wa waamuzi Leslie Liunda anasema hivi.
Aliingia kiwanjani wakati wa tukio ambalo kitaalam tunasema ni counter attack. Counter attack maana yake mpira ulikuwa golini kwa timu ya Simba, lakini mara shambulizi liligeuka kuelekea kwenye timu ya Yanga na mpira ule ulikuwa ni mrefu. Kwa hiyo kitu kile kilichotokezea tunaita counter attack. Counter attack inapotokezea, referee ni binadamu kama watu wengine, hawezi kuwa ameweza kukimbia sawasawa au kwenda kama kasi ya mpira ulivyoenda ili kuweza kuwa katika umbali ambao unahitajika kufanya maamuzi. Kwa hivyo basi, katika tukio kama lile, CAF na FIFA, kama vile ambavyo walimu wa mpira wa miguu wanaboresha hii mifumo yao ya kucheza kuwacheza 4 3 5 sijui 2 2 5 1, vitu vya namna hiyo, haviko katika sheria, lakini katika uboreshaji wa namna ambavyo waamuzi wasaidizi wanaweza kuwasaidia waamuzi wao wanapokuwa katika mchezo katika situation kama ile, basi mwamuzi msaidizi anatakiwa kuingia ndani kiwanjani ili awe karibu zaidi kumsaidia referee, hasa katika tukio ambalo linatokezea ambapo mchezaji au foul inaweza kuwa imefanyika kwenye mstari wa penalty area wa timu ya Yanga. Kama ingetokezea, basi ukaribu ambao alikuwa nao Frank alikuwa na kuutengeneza, angeweza kuona vizuri zaidi kulikoni mahali ambako referee alikuweko. Lakini wakati huo huo Frank wakati anafanya hivyo, hapashi kusahau kazi yake pia ya kusaidia kukaa na mlinzi wa pili wa mwisho, ili kama kutakuwa na situation au mazingira ya kuotea, basi aweze kuadhibu. Ile ambayo ameifanya Frank ni miongoni mwa majukumu, alikuwa anajiandaa kwenye majukumu ambayo yeye ya anayo katika yale majukumu 7 ambayo anayo mwamuzi msaidizi. Moja ya majukumu yake ni kumsaidia referee kwa tukio lolote ambalo hakuliona kiwanjani, basi yeye aweze kulisaidia endapo atakuwa ameliona kwa usahihi zaidi kuliko mwamuzi. Kwa hiyo ndio maana Frank aliingia kiwanjani, na ameingia si kwa sababu tu ametoa kichwani. Tunawafundisha na wamefundishwa kufanya hivyo, na bahati mbaya bahati mzuri, Frank ni miongoni mwa wale waamuzi ambao walikuwa wanachezesha mashindano ambayo yanaelekea mwishoni, mashindano ya Champions League na Confederation Cup ya CAF. Maagizo yale vile vile tunatoa kwa wale waamuzi ambao wanachezesha mashindano yale. Kwa hiyo alichokifanya kinafanyika kwenye ngazi ya CAF, ngazi ya FIFA na hata hapa kwetu, kwa sababu labda kimetokezea kwa mara ya kwanza ndio mwamuzi amekifanya, kimeonekana kama kitu kigeni, lakini ni ruksa mwamuzi kufanya kitu kama alichofanya.